Bro, mambo vipi?
Poa, inakuwaje mwana?
Shwari?
Kama kawa.
Harakati zinaendaje?
Mungu mwema kabisa.
Au sio? Bana, stories zimekuwepo nyingi. SAJNA yuko wapi? SAJNA yuko wapi? SAJNA haonekani. Uko wapi bro?
Nipo Mwanza hapa mwanangu, si home. Nimetokea hapa hapa, nitafanya maisha yangu hapa hapa, kutembea Dar es Salaam tunatembea kwa sababu ni Tanzania tu ilivyo. Yep.
Bra, watu wanaona kama umenyamaza sana kwenye mziki. Tatizo ni nini?
Hapana, hapana, hapana. Unajua kuna kazi zingine tofauti na mziki, kuna maisha tofauti na mziki. So kuna kipindi cha kufanya maisha na kufanya mziki. Kwa hiyo kipindi hiki nilikuwa nafanya maisha, naangalia maisha yangu yanaendelea vipi tofauti na mziki. So wasubirie tu, kuna EP yangu pia inakuja. Sio mtu wa kuongea sana, uone kwenye mitandao, nione kwenye nini, kwenye skendo mimi sinaga kabisa tangu nitoke. Labda tu mtu aongee tu aamue kutengeneza hicho kitu kwa sababu ya kunimiss. Lakini kuna maisha, kuna mziki pia, ndio kuna familia.
Ulivyoongelea kwamba uposti chochote, unataka utuambie hadi sasa hivi wewe page ya Instagram hauna wala Facebook?
Ya na posti kwa sababu mara kwanza nilikuwa na page ya Instagram, lakini pia kuna watu walihaki nini wakaribu hivyo. Kwa hiyo nimeanza upya. Siwezi kusema ninunue nani, ninunue hizo account. So jina langu najitosheleza kabisa kufanya hicho kitu kwa kikubwa. Nimeanza upya. Kwa hiyo mtu akiingia SAJNA, official SAJNA, tizi ananipata. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tu ni kupambana kuangalia na jina yako ina nguvu gani na una mashabiki gani. Ila kuhusu kazi ya muziki bado tunaendelea kufanya pia. Na kitu kingine kuhusu nyimbo, wasubirie, tunataka nawatengenezea chakula kizuri, sio kwamba tu nipike pike tu bana, wageni wamekuja wale. Wageni lazima wape taarifa, umejua? Kwamba akifika nyumbani watakuta kuku, mnapenda nini, kuna mtu amekuja hali nini, umejua? Kwa na mimi pia naangalia kwa mashabiki wanataka nini. Hata katika hiyo page yangu mpya ya Instagram na anakutana na mambo mengi, SAJNA imba mziki huu, imba mziki huu, imba mziki huu. Hao ndo wageni sasa. Unaweza ukaangalia, okay, nitaimba hapa, nitawaletea tena hapa, nitawaletea, ndio chakula cha kutengeneza hicho. Yep.
Bra, umeongelea kuhusu EP. Mwaka unaelekea kuisha, tumebakiza mwezi mmoja. Ni EP gani ambayo umeisikiliza ni kali au kuna album gani ambayo imekuvutia kwa mwaka huu hapa?
I say albamu ya Alikiba ni nzuri sana. Ni nzuri sana kwa sababu hajabadilika. Amebadilika tu kidogo kushirikisha watu. Ila Alikiba habadilishi sauti, afanye nini, anaimba kile kile pia. Na bado sauti yake ni ile ile. Alafu kitu kingine, hajafuata upepo unapokimbilia wa muziki. Kwa hiyo ameonyesha kwamba mimi ni king. Na hii kitu iliwafanya watu wengi waimbe kama mimi. So imenivutia sana hiyo albamu. Na naisikiliza, niko nayo na napenda ile ngoma inaitwa Bwana Mdogo. Ya kali, kali sana, ya kali sana.
Ya bana, SAJNA, kwa mtu ambaye hakufahamu ndo anakuona kwa mara ya kwanza, kama una kumbukumbu vizuri, ni ngoma gani ambayo ilikutambulisha kwa watu na kuona kabisa hii imeniingiza kweli mjini?
Najua moyo wako unahitaji raha, ila huku mjini kara baridi inaumiza. Wewe sweta ulileta mzaa, sijui jibu langu umepata, kususaji kuja kwenu kukubaliwa, isije kuwa hadithi na ndoto, walishanieleza mapenzi maji ya moto. Najua kwamba unanipenda mimi, ubavu wa kushoto ningoje Iveta, Veta kijijini ningoje mama.
Oh yeah, Inventor na ngoma ambayo imekutambulisha. Vipi safari ilikuwaje hadi SAJNA akaingia kwenye mziki?
Ni mambo mengi sana, ni mambo mengi sana kwa sababu kipindi hiko hata studio zilikuwa kazi kuzipata. Kuna sometime ya familia wengine, watu wengine wanakuwa wanakuchukulia tu poa, hawakujua kwamba muziki ni kitu kikubwa sana. Tumepambana, nimepitia madrasa, nimeimba, nimepiga hizi dufu kuamsha watu daku. Kuna sometime watu wanaenda kuamsha watu wengine, nimemwachia mtu mwingine aimbe. Lakini mtu anaamka kutoa ile hela kidogo atuchangie sisi ambao tunaamsha watu wale daku. Anasema yule aloimba jana yuko wapi? So naambia huyu hapa aimbe huyo, ndo natoa hela. Kwa hiyo yani kwamba kipaji kianza kuonekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. So hata kukaa kwangu kimya hivi ni Mungu mwenyewe, kwa sababu naamini sana, naamini sana. Siwezi kulumbana na mtu yeyote kwa sababu wote Mungu kashikilia pumzi zetu. Yep.
Ilikuwaje hadi wewe na Timbulo mkashindwa kufanya kazi?
Timbulo tumetoka naye wakati mmoja yani. Lakini kuna mtu siwezi kumtaja, kila siku nakataa. Siwezi kumtaja kabisa, ni mtu ananiheshimu na muheshimu, anamheshimu Timbulo. Tunaheshimiana kwa ujumla. So aliniambia SAJNA, unaona nyimbo ya Timbulo na Baraka the Prince inaenda ya. Timbulo kuna watu wako nao. Hao watu bwana, akikuunganisha Timbulo itakuwa vizuri. Akanitumia namba, nilimpigia Timbulo alivyoongea vile. So nishagamaliza nikaona huu mziki bwana unabadilika, umejua? Nikaona family life. Mungu mwema tu. Kwa hiyo sina shida naye, sina tatizo naye, lakini bora umdanganye mtu kuliko kumjibu makavu ghafla. Unajua inakuwaga mbaya sana. Bora bwana nitakusaidia, lakini ukae kimya tu. Ya, kuliko kumwambia bana mimi aliyokuambia mimi sina siwezi kuongea sana.
Ni nini kilitokea? Hata kama usipowataja watu, nini ambacho kilitokea kikafanya wewe na yeye msifanye kazi? Yaani kulikuwa kuna tatizo gani kati yako wewe na yeye?
Hapana, Timbulo nilielekezwa kwamba Timbulo aje, kwamba kuna watu wanao wanaweza wakanisaidia mimi. Na aliyonielekeza ni mtu mkubwa sana Tanzania hii. Nikampia, akanitumia na namba, nikampigia, akaniambia aliyokuambia mimi sio, na sikutaka kumtaja alioniambia mimi. Ila aliniambia tuongea naye. Ongea naye tu vizuri nini atakusaidia ufike sehemu fulani. Kwa hiyo ukishajibiwa bro, bwana unampigia bwana bro, nataka hiki na hiki na hiki. Akajibu mtu yani
Akakukataa?
nahisi nilikataliwa. Kwa hiyo so kaona poa bwana, family life. Ni hivyo tu.
Uliwahi labda kumtafuta Timbulo, kuongea naye mkayamaliza, au hadi leo wewe na Timbulo mbali mbali?
Amini wasanii wengi Tanzania watafutane. Amini. Tunakutana katika kazi, na katika kazi tukishakutana tunazungumza mambo mengi pia. So sijawahi kukutana na Timbulo katika kazi. Siwezi kuzungumza nini. Tukikutana katika kazi kwamba tumeenda kupiga kazi sehemu moja, tunapata muda sana wa kuongea kuliko katika simu. Lakini sijawahi kukutana naye katika kazi. Siwezi kumlaumu kwa hilo. Sijawahi kukutana naye. Lakini sio kwamba anaimba sana kunizidi mimi au mimi naimba sana kumzidi yeye. Wote sawa tu bwana, si unajua Mungu kashikilia kila kitu chake. Yep.
EP ambayo unaenda kuiachia, unadhani inaenda kubadilisha nini kwenye mziki wa Bongo Flava? Je, kuna ngoma yoyote ya mapiano humu ndani au mapiano na wewe vitu viwili tofauti?
Kwanza EP yangu sio kwamba inabadilisha nini. Inaendelea kutengeneza maisha ya SAJNA. Ya, haibadilishi kitu chochote, inaendelea kutengeneza maisha ya SAJNA na mashabiki zake pia na taifa lake kwa ujumla. Yaani natengeneza taifa, mashabiki na SAJNA. Mapiano ni mziki mzuri, lakini sijapenda kwamba mimi niweze kuimba hiyo kitu kwa sababu kuna mabrother wameimba, masista, wadogo zetu wote. Kwa hiyo tunakuwa tunauchafua sasa, tunawachafulia watu walioanzisha hiyo kitu. Tunakuwa tunawachafulia sasa kwamba waliotengeneza wenyewe hata wengine hawafanyi hivyo sana. Sasa sisi ndio tunakuwa tunafanya sana kuliko mziki wetu. So turudi kwenye Bongo Flava tu, tuimbe kama anavyozungumzia. Umeona saizi kuna watu wanafanya Bongo Flava, wanarudi kwenye Bongo Flava wanaimba. Kwa hiyo turudi pale pale. Tukienda kutengeneza nani mapiano, mapiano, mapiano. Hatutengenezi mziki wetu, tunatengenezea watu biashara iendelee kuuza kwetu. Ukiangalia, ukiingia club zinapigwa ngoma za South Africa sana, mapiano yetu yanapigwa mara moja moja, mbili tatu, unajua, lakini South Africa ndio inakuwa iko nyingi. Kwa hiyo tunawatengenezea watu waendelee kuingiza doo, alafu sisi tumekaa kinyonge, lakini tuendelee kutengeneza mziki wetu kama mfano wa Mombasa Mombasa hivi. So unajua, tengeneze ule ule tu kikubwa.
Je, tutegemee kwenye EP yako kuna star yoyote mkubwa atakuwepo kwenye EP yako?
Yeah, kwa sababu mimi mwenyewe star, siwezi kukosa star. Kikubwa tu ni surprise tu kwamba wageni.
Ya, tunaweza kupata listi kidogo tu ya watu ambao watashiriki kwenye EP.
Hapana, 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 hapana. Hata wenyewe hawapendi kwanza, kwa sababu wanajua mziki wangu, wanajua nimepitia mambo gani. Kwa natakiwa kuna watu waangalie kwamba kuna kitu kumbe kinatengenezwa kitu kama hiki. So tumwachie Allah tu, wategemee hiyo EP yangu itakuja. Ukiona na post sijui Instagram kwangu official SAJNA TZ, kuna vipande vipande sijui nini nini nini, lakini usikii kama nimeimba mimi.
So unakuwa naficha kidogo, naficha kidogo. Huwezi kuweka tu nje kitu hivi hivi hivi. Hata mama na baba wakigombana, wakiamka asubuhi huwezi kujua wamegombana, ila wanavumiliana. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa ni kupambana.
Mwaka uko mwishoni kabisa, tutegemee EP inatoka mwaka huu au itatoka mwakani?
Oh, nadhani Mwenyezi Mungu tu tumwachie Allah. Naweza nikasema kesho, nasema mwezi ujao, lakini Allah akawa hajapenda. Ya, kwa hiyo tumwachie Allah tu, maana anamwachia Mungu tu.
Lakini EP imekamilika kwa asilimia ngapi?
Mpaka sasa hivi mbaki kidogo sana, kwa sababu kuna video, audio zote zipo, ila kuna video kidogo chache tu. Nikizimalizia hizo tunatangaza hiyo kitu. Kwa tumwachie Allah, siwezi kushindana na Allah, ndo kashikilia uhai wangu. Sasa nikasema kesho bana naua kabisa, lakini Allah akaniambia hapana, inabidi upumzike. Yeah, kwa hiyo tumwachie Mwenyezi Mungu. Yeah.
Bana, umekuwa na safari ndefu sana ya mziki, ni kitu gani ambacho umejifunza hadi hivi sasa ambacho kinaweza kikamsaidia kijana mwingine ambaye anaingia kwenye mziki?
Nimejifunza sio kujuana tu hivi mpaka umjue mtu kiundani, ila jitahidi kuwa na heshima na kila mtu. Ya, ukiwa na heshima na kila mtu na pia kuchagua marafiki. Sio marafiki wote wanakupenda, na sio kwamba anayekuongea vibaya hakupendi. Labda kuna sehemu umekosea, ila anakupenda sana. Na sio kila kitu unachoambiwa bwana umekosea hapa bwana, sasa tuna hivi na hivi, wewe mpumbavu, ukakasirika ukapanic. So kikubwa, kila mtu tumpende, kila mtu tumheshimu. Na kingine, sipendi tu kumzungumzia mtu ambaye simjui, na hata kama nikimjua nitaongea naye mimi na yeye kuliko kumpelekea kwa watu wengine maneno. Hicho tunajifunza kwamba umenikosea au nimekukosea, naomba msamaha. Wewe umenikosea, kwa nini umenikosea? Akinijibu vibaya namwambia inshallah mimi napita huko pita huko. Ukiangalia sasa hivi tunajuana na watu kwa sababu ya muziki tu, ila marafiki zangu ambao nimekuwa nao sometimes siwaoni. Wao ni washikaji ambao ukubwani nimekutana nao. Ya, kwa hiyo kikubwa ni heshima, kumheshimu kila mtu mdogo na mkubwa, pia na kumcha Mwenyezi Mungu sana. Ya, unaweza ukafanya mambo yote lakini ukiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu watakuwa wanaenda, unawaona tu wanapeperuka wanarudi, wanapeperuka wanarudi, afu wanaambia I am genius. Yeah, hicho tu.
Bana, kati ya ngoma zako zote ambazo umewahi kuachia, ngoma gani ambayo unaikubali na tuchagulie, lakini pia utupe raza yake kidogo?
Nazipenda zote.
Yeah, mtupe ngoma moja ambayo unaona inatufaa kutusikiliza kwa siku ya leo.
Okay. Moyo wangu unateseka, wewe dada hujatokea, si unamjua dada Rukia, yupo Thakafa na Bukua, na mapenzi tuliyo nayo, wana ndugu hajapungua, na huyu mama ni mgonjwa sana, labda ukija tupona. Yo sana.
Bana, tumepiga story nyingi sana nyingi sana, chochote cha kumalizia kwa mashabiki zako na watu ambao wanapenda mziki wako?
Nawapenda sana, nawapenda sana, wasubirie tu EP yangu, wanifuatilie katika mtandao wangu wa Instagram, natumia official SAJNA TZ, na wakitaka mambo mengi kule kule ndio napatikana, watanipa maswali, wataniambia tunataka nini, tunataka nini. Ila naomba tu kama wananipenda kweli, shabiki wa kweli avumilie tu bwana, avumilie, ni mambo tu, umejua kila katika maisha hakuna anayeweza kila siku. So nawapenda sana, I am genius.
Yeah, bana, thanks for your time.